Leo ilikuwa ni siku muhimu sana katika maendeleo na ustawi wa sekta ya fedha hapa nchini, hususan masoko ya mitaji, kwani tumezindua mifuko ya uwekezaji wa pamoja mitano ambayo mifuko hii inaendeshwa na kampuni ya inayotoa huduma za fedha, yani iTrust Finance, ikishirikiana na benki ya NBC, ambapo katika mauzo ambayo tumezindua leo hii wanatarajia kuuza vipande vya uwekezaji wa pamoja vyenye thamani ya bilioni 37. Mifuko hii inakuwa ni mifuko ya aina yake katika masoko ya mitaji sio tu Tanzania, lakini katika ukanda wa Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara, kwa kuwa inakuwa ni kampuni ya kwanza kuzindua mifuko mitano kwa pamoja. Kwa hiyo leo Tanzania tumeweka historia ya kuweza kupata mifuko ambayo itatoa wigo mpana kwa wawekezaji wadogo, wakati pamoja na wakubwa, lakini vile vile wawekezaji kutoka rika tofauti tofauti na kutoka mtu mmoja mmoja, taasisi pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kiasi cha kuwekeza katika mifuko hii ni shilingi 100,000, lakini kuna kiasi ambacho vile vile mifuko mingine ilikuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mifuko hii inatoa fursa kwa wawekezaji ambao katika hali ya kawaida wasingekuwa na uwezo wa kuweza kuwekeza katika hati fungani ambazo kiasi cha chini cha kuwekeza ni shilingi milioni 1. Kuzinduliwa kwa mifuko hii kuna umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya sekta ya fedha. Kwanza kunawezesha utekelezaji wa sera ya uchumi jumuishi ambao unatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo tunatakiwa kuongeza wigo wa huduma za kifedha ambazo zinatoa fursa kwa wawekezaji wa kada zote kuweza kushiriki katika uchumi. Vile vile inasaidia katika utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, kwani watu na wawekezaji watakaowekeza katika mfuko hii watapata gawio na gawio hii litasaidia katika kuinua vipato vyao. Kwa hiyo tunatoa rai kwa Watanzania wote waweze kushiriki katika mifuko hii kwa kuwa imeweza kukidhi matakwa yote ya kisheria, taratibu na kanuni.
Naitwa Peter Nalitolela, ni afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam NDSE, na nazungumza nanyi toka ukumbi wa Superdome ulioko Masaki, ambako leo tumekuwa na hafla fupi ya kuzindua mifuko ya uwekezaji wa pamoja mitano tofauti, lakini mifuko yote inasimamiwa na kampuni ya iTrust Finance Limited. Na mifuko hii ina madhumuni mbalimbali na taarifa zaidi unaweza kuzipata toka kwenye tovuti ya iTrust Finance au kwa kuwasiliana nao moja kwa moja. Na moja ya sehemu ambayo mifuko hii inawekeza ni katika dhamana ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa Dar es Salaam, ambapo hapa nazungumzia hisa za makampuni mbalimbali ambayo yameorodheshwa. Vile vile nazungumzia hati fungani za serikali na hati fungani za mashirika binafsi. Na umuhimu wa kuwa na mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni kwamba inamwezesha mwekezaji, kila mwekezaji Mtanzania, hata wale wadogo wadogo, kuwekeza na kuweka juhudi zao kwa pamoja, kwa sababu kima cha chini kabisa cha uwekezaji ni kuanzia shilingi 100,000. Na vile vile kwa mwekezaji, badala ya kwamba aanze kudadavua na kuangalia kwamba awekeze katika dhamana gani na ainishe vipi, au kwa Kiingereza sema diversify uwekezaji wake, kampuni ya iTrust ambayo inasimamia uwekezaji huu ina wataalamu ambao kila siku wanafanya maamuzi juu ya wanunue dhamana gani na wauze dhamana gani. Sisi kama soko la hisa la Dar es Salaam tunafurahia sana pindi ambapo tunakuwa na mifuko hii inazinduliwa, kwani ni njia mojawapo ya taasisi za kifedha kama iTrust kuweza kupanua wigo wake katika uwekezaji katika soko la hisa. Taasisi za kifedha zinapowekeza huwa ni nguvu ya kuendesha soko, kuongeza ukwasi na vile vile kukuza mtaji, kwani taasisi hizi huwa zinakuwa zina nguvu kubwa ya kiuchumi, yaani inakuwa na financial muscle kubwa ya kuweza kuwekeza na hivyo kuweza kufanya kwamba ununuaji na uuzaji wa hisa urahisishwe zaidi.
Chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona masoko ya mitaji na dhamana yakiendelea kukua, na soko la hisa la Dar es Salaam imekuwa kiasi kwamba hadi kufikia mwisho wa siku jana, jumla ya thamani ya mitaji, yani market capitalization katika soko la hisa ilifikia thamani ya shilingi trilioni 18.5. Na hii ni dalili njema, na tunaona kwamba soko likiendelea kuwa zaidi na zaidi. Na nikizungumzia sekta ya fedha kwa undani wake, imeonyesha ukuaji mkubwa sana. Mabenki na taasisi mbalimbali zinatoa huduma za kifedha ambazo zimeonyeshwa katika soko la hisa Dar es Salaam zimeonyesha mafanikio makubwa katika biashara zake.
Mimi naitwa Profesa Mohamed Warsame, natokea kampuni ya iTrust Finance ambayo leo ndio imefanya uzinduzi wa hizi mifuko yake ya uwekezaji. Hii mifuko ya uwekezaji ni mifuko ya pamoja tunaita unit trusts, ambako Watanzania wote wanaweza wakawekeza kuanzia 100,000 na kuendelea katika mifuko tofauti tano ambayo leo ndio tumeyazindua. Mifuko hiyo ni mfuko wa kwanza ni iCash, ni mfuko ambao unategemewa kwa uwekezaji wa haraka ambayo mtu unaweza ukawa unapata faida yako katika kila siku na unaweza ukajitoa kwa kutoa notice ya siku 3 tu. Kwa hiyo muda wote ambako uko tayari unataka upate hela zako au unataka kuondoa ile vipande vyako viuze, pesa yako unaipata kwenye siku 3. Kwa hiyo hiyo ni iCash. Kuna iGrowth ambayo ina hisa na hati fungani. Kwa hiyo inakuwa kidogo inaweka ile tunaita risk management, ile hatarishi inapungua kwa sababu unachanganya hati fungani na equities ambazo ni hisa. Alafu tuna iSave ambayo watu wanaweza wakawekeza kwa muda mrefu, kwa wale ambao wanaangalia muda mrefu, miaka 5, miaka 3, miaka 10, ili upate faida kubwa ambayo inaweza kukuwezesha katika maisha yako kwenye uwekezaji. Alafu tuna fund moja nyingine inaitwa iIncome ambayo na kazi yake ni kukupatia wewe kipato cha mwezi. Kwa hiyo kuanzia mwaka kesho, baada ya kama miezi 6 ya kuijenga, tutaanza kila mwezi ile faida inagawiwa kwa wale ambao wana vipande vya hiyo mfuko. Vile vile ya mwisho kabisa ni Iman ambayo inawekeza katika vitu ambavyo viko kwenye sharia, sharia compliance, ambavyo mtu ambaye kwa imani yake anaona ndio anataka kuwekeza kwa njia ile, anaweza kuwekeza katika fund ya Iman. Kwa hiyo tumeweza kuwapa fursa Watanzania wote, kila mmoja kwa uwezo wake aje awekeze katika hizi mifuko mitano ambayo tumeyaweka leo. Kwa hiyo faida ya mifuko ni nini? Faida ya mifuko kwamba yule mwekezaji wenu, manager wenu ambaye atakuwa anachukua hizi iTrust kwa hapa na anaweza kuwekeza katika hisa, katika hati fungani, katika mitaji yote ambayo inafanywa kwenye soko la mitaji la Tanzania, akawaongezea faida wale wawekezaji. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata faida ambayo ni zaidi ya ukiweka tu hela yako ikae bila kuiwekeza. Kwa hiyo nashukuru sana na nawakaribisha Watanzania wote mje iTrust na muwekeze kwenye hizi mifuko. Tumepata haya mafanikio na tumefikia hapa kwa sababu tunapata uwezeshaji kutoka hii awamu yetu ya 6 ambayo imeweza kutupa hizi fursa za Watanzania sisi kuanzisha hizi mifuko, kuanzisha hizi biashara mpya kwa Tanzania za uwekezaji na kuwapa fursa Watanzania wenzetu wote ili tuweze kupata maendeleo kwa nchi. Kwa hiyo hii inaenda kwa Watanzania wote ili wote wapate fursa na wote waweze kutumia pesa zao ili wapate faida nzuri zaidi. Na hizi ni matokeo ya uwezeshaji tulioupata kutokana na serikali yetu na organ zake zote pamoja na regulators wetu kama vile soko letu la mitaji ambayo wametusaidia sana katika kufikia leo malengo haya ya kuweza kuweka rekodi katika ukanda wetu hapa wa Afrika, kuweza kuzindua mifuko mitano kwa mara moja. Kwa hiyo hii isingewezekana kama isingekuwa hiyo ambayo tunaipata, uwezeshaji ambao tunaupata kutoka kwa serikali yetu. Nashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za Za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.